Tumekuja hapa kwa sababu Mau Forest ndio msitu wa muhimu zaidi katika taifa letu la Kenya. This is the largest water catchment area in the Republic of Kenya. Hapa ndio mito karibu 12 inaanzia hapa Mau Forest. Na kwa sababu hiyo, katika ile mpango yetu ya kupanda miti Kenya, mpango ya kupanda miti bilioni 15, kati ya sehemu ambazo tutaweka kipao mbele ni msitu wa Mau. Wengi hawakuamini ya kwamba tuko na mpango ya msitu wa Mau. Wengi walikuwa wanaongea porojo na fitina kuhusu msitu wa Mau. Wengi wanaongea hawana mpango, but we have a comprehensive plan on how to restore Mau Forest and use it as a source of livelihood and use it as a source of water for all our rivers and to make sure that we can derive benefits from Mau Forest. Sababu hiyo kule Narok tumeweka ua ama fence kwa mambo ya msitu wa Mau Forest, na ndio tumekuja sehemu hii ya Nakuru County ikiungana na Kericho County. Na mimi nataka nishukuru wananchi kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa agents wa program ya restoration ya Mau Forest. Hapa chini tumeonyeshwa vijana karibu 450 ndio wanasaidia katika kupanga vile tutapanda miti katika Mau Forest. Na mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi. Mpango yetu katika mpango wa Mau Forest ni kuhakikisha kwamba ile sehemu ambayo imeharibika, ambayo inahitaji restoration, karibu ekari 33,000, 33,000 hectares of Mau Forest requires restoration because it is degraded, na watu wamekata miti na sehemu hiyo imeharibika, na ndio tumeanza safari hiyo. Every year we are going to do 3,000 hectares so that in 10 years we will have restored 33,000 hectares of Mau Forest so that we can continue to derive water resources, forest resources, and livelihoods for the residents of Nakuru County and for the people of Kenya in general. Sababu hiyo mimi nataka nishukuru wale wote wamehusika, hasa wizara ambayo inahusika, wizara ya mambo ya mazingira na misitu, PS wangu Bwana Ng'eno ambaye sasa ndio champion ya restoration ya sehemu hii, na mimi nitawaeleza ya kwamba we are mobilizing the whole of government to make sure that our program on restoration of our degraded areas and the planting of 15 billion trees and restoration of 10,000 hectares of degraded areas around Kenya is done.